Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ya Azam unaweza kutamatika. Sasa kama Yanga wao lengo lao ni kutafuta mshambuliaji ambaye ni typical forward, maana yake eneo la mshambuliaji awepo mshambuliaji ambaye kazi yake ni kuweza kufunga na kuweza kuassist. Nishaga sema siku zote kwamba kazi ya mshambuliaji ni kuweza kufunga, lakini kama mshambuliaji ikitokea kwamba asipoweza kufunga basi aweze kuassist. Prince Dube tumeshamuona katika misimu kadhaa ambayo ameweza kucheza kwenye ligi yetu Tanzania akiwa na klabu ya Azam. No doubt ni aina ya mshambuliaji ambaye hahitaji nafasi nyingi kuweza kumjua kwamba huyu ni mshambuliaji wa aina gani. Nafasi moja na kudhuru. Na kuja ukiangalia sasa hivi duniani kote wanatafuta washambuliaji ambao yani hauhitaji kuanza kujiuliza kwamba nianze kumtengeneza, uanze kumtengeneza majukumu yake, umkumbushe majukumu yake, hapana. Prince Dube tumeshamuona katika nafasi mbili, moja anaweza kuadhibu. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanajaribu kuboresha kikosi chao kuelekea msimu 2024-2025 kuja kuzingatia malengo ya Yanga ni yapi. Target ya Yanga ni kuweza kufika katika hatua ya semifinal ya michuano ya CAF Champions League. Sasa unawezaje kwenda katika hatua ya semifinal? Lazima uwe na kikosi kipana, lakini pia kikosi kipana hichi lazima kiweze kusheheni watu ambao watakuwa na uwezo ama performance nzuri. Kwa Prince Dube, of course nimeshamuona kwenye ligi ya Tanzania, ni aina ya mchezaji ambaye anajua namna ya kuweza kutumia nafasi, lakini bado katika eneo la michuano ya kimataifa. Tumeona klabu yake ya Azam toka msimu wa mwaka 2024 walikuwa kwenye michuano ya CAF Champions League, walikuwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini hakuweza kwenda katika hatua ya makundi. Sasa ukienda kwenye klabu ya Yanga, Yanga ni klabu ambayo nishagasema kwamba ni timu ambazo zina pressure moja kubwa sana. Yaani mashabiki wana pressure, viongozi wana pressure. Wao kila msimu ni kuweza kubeba makombe. Yaani hutaikuta Yanga anazungumzia kuweza kumaliza nafasi ya pili, hapana. Yaani nafasi ya pili ni option ya mwisho kabisa, lakini option ya kwanza kwa timu za Yanga, Simba, timu zingine. Yanga, Simba malengo yao ni kuweza kuchukua ubingwa. Endapo kama akiweza kujiunga na klabu ya Yanga, na ukiangalia klabu ya Yanga imezungukwa na kina nani? Imezungukwa na Ki Aziz. Kama akifanikiwa kuendelea kusalia katika viungo vya Jangwani, manake Ki Aziz ambaye sasa tumeweza kumuona amekuwa top scorer, lakini pia amekuwa top assisting katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2023-2024. Sasa assume sasa kwamba tayari una mshambuliaji ambaye ni typical forward, halafu na Ki Aziz ambaye ni playmakers kwenye klabu ya Yanga. Kipi ambacho nani atakifanya nani Prince Dube? Ni kazi moja kubwa sana. Lakini nje ya Ki Aziz angalia kuna Pacome Zouzoua ambaye pia katika kwa mechi hizi kadhaa tumeshamuona jinsi ambavyo amekuwa na msaada mkubwa sana. Nje ya Pacome Zouzoua tayari kuna Yao ambaye pia naye katika msimu huu kwa mabeki ambao wamecheza kwa msimu huu 2024 ni moja kati ya mabeki ambaye ameweza kutengeneza nafasi nyingi sana kwa washambuliaji. Kwa hiyo Yanga lengo lake ni eneo la kwenda kutengeneza ama kuboresha katika safu ya ushambuliaji. Hata kama ikitokea nafasi nyingi basi tusiwe na nafasi ya kuweza kujiuliza sana. Nakumbuka hata kipindi kile anakuja benchi kwenye klabu ya Simba aliweza kuondoa kina Jean Baleke, akamuondoa na Moses Phiri. Moja wapo ya sababu alisema kwamba sababu ambayo inaweza kuwafanya kuweza kuondoa kwenye kikosi cha klabu ya Simba Moses Phiri sambamba na Jean Baleke ni kwamba wanatumia nafasi nyingi sana. Na kutoa mfano kwamba kwenye michuano ya Mapinduzi ya Zanzibar tulienda na Jean Baleke na Moses Phiri, lakini katika nafasi ambazo anazopata nafasi sita, lakini anascore nafasi moja. Hapana. Sasa kwa Prince Dube ni aina mshambuliaji ambaye hahitaji nafasi nyingi sana kuweza kumjua kwamba huu ni forward ama sio forward. Nafasi moja anaweza kutumia ile chance. Ukiangalia katika mchezo wa Simba na Yanga, kwenye ile nafasi moja ipata Prince Dube akaweza kuadhibu klabu ya Simba, nafasi moja akaweza kuadhibu klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni aina mshambuliaji ambaye tumeshamjua ndani ya ligi ya Tanzania, ukali wake uko wapi, lakini madhara yake yako wapi. Sasa kuja ukiangalia leo hii kama anakaa peke yake, halafu nyuma huko kuna Ki Aziz, Pacome Zouzoua ambao kazi yao kumtengenezea, huenda Yanga ikawa ya moto sana katika msimu unaokuja 2023 24 25, endapo kama Yanga wameshafanikisha saini ya kumsajili Prince Dube. Lakini bado pia wanahusishwa Yanga kuweza kumsajili Jean Baleke. Jean Baleke hata kipindi kile anaondoka kwenye ardhi ya Tanzania, na ndio maana sema ukiangalia walicheza tekniki moja kubwa sana kwamba hawakuweza kumtangaza hatua za mwanzoni, kwa sababu walijua kwamba lolote lile linaweza kutokea kwa mpinzani wetu ama kwa Azam. Ndio maana aweza kuacha hadi dakika za mwishoni kabisa kuweza kumtangaza Jean Baleke, Moses Phiri kuweza kuachana na klabu ya Simba. Jean Baleke naye ni aina ya mshambuliaji ambaye ingawaje hata yeye mwenyewe ana makosa mengi, lakini bado umri wake unamruhusu, ana miaka 25.
Huyu anaweza akatengenezwa, lakini pia ana uzoefu wa michuano mikubwa kwa sababu kacheza CAF Champions League akiwa TP Mazembe, amecheza CAF Champions League akiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo huyu na kwenye pia anaweza kusaidia klabu ya Yanga hasa kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League. Ni mzuri kwa sababu eneo la kuforward ama eneo la kufunga ni jukumu la kuweza kutengenezewa. Nishaga sema kwamba kazi ya mshambuliaji ni kuweza kuscore, lakini asiposcore basi aweze kuassist. Kwa hiyo Jean Baleke ni aina ya mshambuliaji ambaye pia ana kasi, ana nguvu, ana mashuti na ana uthubutu wa kuweza kushuti hata nje ya box. Kwa hiyo hawa wote wanafaa, lakini uzuri zaidi ni kwamba Prince Dube kwenye ligi ya ndani huenda akasaidia sehemu moja kubwa sana, kwa sababu ukisema kwamba mpeleke nje Prince Dube hana uzoefu, lakini katika eneo la uzoefu anaweza kutengenezwa kulingana na malengo ya timu katika msimu wa 2024-25.